Info Channel. Subscribe now.
Bahati iliyoje kukutana na Doreen International Model mwenyewe unajiita. Hem, kwanza tuzungumze namna gani mlivyohusishwa na mitindo mbalimbali kwenye tamasha kama hili. Ilikuwaje kwanza?
Ni fursa ambayo tumeitafuta sisi wenyewe, tukatamani na sisi tujulikane, kazi zetu zijulikane. Tunafanya kazi kubwa lakini tumekuwa tukisahaulika. Kwa hiyo sisi kama wanamitindo tumejitoa tukasema this time na sisi tuoneshe kwamba tunaweza, sio kuonekana tu kwenye si video na nini, lakini tunaweza kufanya vitu vingi tofauti vya maana kwenye jamii, na tukaamua tusapoti Chama chetu cha Mapinduzi CCM. Sisi kama vijana tunaipenda CCM, kwa hiyo tukaamua tujitolee kuweza kuonesha mchango wetu katika Chama chetu cha Mapinduzi na jamii.
Kumekuwa na wimbi la wanamitindo mbalimbali kujihusisha na uigizaji wa video zile za wasanii wa waimbaji, video queens. Naye pia mara kwa mara umekuwa ukionekana kwenye video mbalimbali na umekuwa kama ukijitafsiri kama international model. Ni yapi malengo yako hayo kwenye tasnia ya urembo kwa ujumla na wanamitindo?
Malengo yangu makubwa actually ilikuwa ni kuishi ndoto zangu, na tayari nishafanya vitu vingi, kila kitu kwenye modeling almost nimefanya. Kwa sasa hivi ambacho nataka kufanya ni kuwawezesha vijana wenzangu ambao wana ndoto kama ya kwangu. I mean kufungua kampuni yangu mwenyewe, na niko kwenye hizo process, inshallah Mungu akipenda niweze kuwapa nafasi vijana wenzangu ambao wanapenda mitindo. Lakini pia nataka kampuni yangu isiwe tu kusaidia talent, lakini iwe pia katika swala la maadili, kwa sababu nimeona vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye industry na natamani kujaribu kuvirekebisha.
Ni kazi ambayo inatafsiriwa vibaya wale ambao video queens, kwa sababu wengi wao matendo yao yamekuwa si mazuri sana kwa jamii, lakini pia vile vile vitendo vya kujihusisha na ngono kwa wasanii imekuwa ni taarifa ambazo zinasema mara kwa mara, na wapo wazazi ambao wenye hofu kuwakubali watoto wao kuingia kwenye tasnia hiyo. Bila shaka wewe kampuni yako utaweza kuwashawishi nao waingie kwenye kazi hiyo ya video queen. Unasemaje wewe?
Mimi kikubwa zaidi kama mtoto wa kike ambaye pia nakutana na hizo changamoto, natamani zaidi kampuni yangu iwe kwa ajili ya kuwa guide. Yani nataka niwe natoa ushauri, natoa training namna ya kumfanya model akawa mzuri, namna ya kumfanya akaweza kucompete sehemu yote anapoenda kwenye interview, lakini namna ya kumaintain nidhamu yake, kwa sababu at the end of the day nidhamu ndo kila kitu.
Vitendo vinavyotokea hivyo mnakuwa mnalazimishwa ama wenyewe mnajirahisisha?
Kuna mazingira tofauti. Kuna mazingira mengine mtu anakutengenezea mazingira ya kwamba usipokubali hauwezi kufanya kazi naye, au mwingine ukimkataa yani manake hakupi fursa, unaona? Yeah. Kwa hiyo sometimes inategemea na mtu anavyojiamini na malezi aliyopata na yeye mwenyewe tabia yake. Kwa hiyo kuna mwingine anahisi kama hii fursa nikikataa nitakuwa napoteza, lakini mwisho wa siku kile ambacho amekupangia Mungu hauwezi kukosa, hauwezi kukikosa. Kwa hiyo nafikiri ni kujiamini na kuweza kuthamini utu wako, kwa sababu at the end of the day utu wako ni muhimu zaidi ya chochote.
Umekuwa umeonekana kwenye video kadhaa nyingi nyingi. Ina maana wewe umekutana na matukio kama hayo kwa wingi kiasi gani na umekuwa umeyakwepa vipi hivyo?
Yanatokea.
Ama wapo ambao umeluka nao ukaona lolote na lile?
Hapana, siwezi kusema hivyo, lakini najitahidi kama binti ambaye nimelelewa katika maadili mazuri, na natamani zaidi mimi katika maisha yangu kile ninachokifanya kiwe mfano kwa ajili ya watu wengine. Napenda sana watu wajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo
Wewe unafanyaje mpaka unakwepa hizo mambo? Ama nawe unashindwa?
ya kwanza kabisa huwa ninajiamini sana. Naamini kwamba yani hata ukininyima fursa yako nitaipata nyingine, na ukininyima ni kwamba haikupangwa mimi nipate hiyo fursa, itakuja ambayo in the right way. Kwa hiyo huwa naamini kwamba siku yangu itafika, japokuwa napambana sana usiku na mchana. Kwa hiyo I never give up, na huwa sitaki mtu anifanye ni, yani like nitoe utu wangu kwa ajili ya fursa yoyote ile, kwa sababu najiamini nina vigezo vingi ambavyo vinakidhi katika tasnia ya modeling na urembo kwa ujumla.
Tukumbushe uzoefu uliofanya katika video ya Young Dee, video ambayo Young Killer ambayo ilionekana kuna hisia nyingi sana mule ndani na michezo ambayo ulikuwa unamfanyia mume wako ama mpenzi wako mule ndani mpaka akaogopa. Ilichukua siku ngapi mpaka kufanikiwa kutoa igizo kama lile?
Tulishoot siku mbili. Tulianza ya kwanza tukafanikiwa kumaliza, and then tukamalizia siku iliyofuata.
Na nani alimfuata mwenzake? Ilitangazwa fursa ama moja kwa moja uongozi wa Young Killer ulikufuata wewe?
Yeah, Young Killer alinitafuta. Yeah, alinitafuta akaniambia nataka tufanye video, tuka negotiate, tukafanya kazi, na ni msanii ambaye nimeenjoy kufanya naye kazi. Yeah, anajiheshimu.
Zaidi napenda jinsi alivyo talented. Wakati na shoot nilikuwa na enjoy sana. Yaani ilikuwa zile hisia anavyoimba afu na ile ujumbe wa ile nyimbo nilikuwa nahisi kama kweli ananiambia, ni kama ananichana kweli nimefanya hicho kitu. Yeah.
Video ilivyoisha hujamuonea huruma hivi?
Hapana, hapana, hapana. He's my brother. Yeah.
Okay. Unapata muda gani wa kulea mtoto wako? Maana tunaona muda mwingi sana upo kwenye kazi na sometimes tunaona mapenzi ya mtoto wako. Kwanza tueleze uzoefu wa sijui kama tutakuwa tunakuingilia sana, lakini tungeweza kufahamu, maana kumeibuka sana sasa hivi wasichana ambao wanaonekana single mothers wana hustle sana na kufanikiwa sana. Kwako wewe ukoje? Maana tumuoni baba mtoto, sasa katafsiri ni single mother lakini ana hustle usiku mchana, mara tumeona uko Morogoro, mara uko wapi, zote location mbalimbali.
Kwanza kabisa mimi najiona mbali sana sana. Yaani katika siku chache zijazo najiona mtu mkubwa sana. Kwa hiyo of course napitia changamoto, asikudanganye mtu, kulea peke yako ni kazi, especially mimi nikiwa bado ni kijana, nipata mtoto katika ujana, unaona eh? Nikiwa bado nasoma, kwa hiyo haikuwa rahisi. Kuna kipindi unapitia unalia, unachanganyikiwa, unashindwa kufanya nini, mtoto wako anaumwa, unatakiwa uattend classes. Like today nilikuwa na hii kazi lakini mwanangu nimemwacha anaumwa. Najikaza lakini najua kwa sababu nampambania yeye na najua malengo yangu ambayo ninayo nitafika. Kwa hiyo at the end of the day unamfanyia mtoto wako.
Umemwachana nani sasa?
Nimemwacha na dada yangu
Ni msichana gani mwingine pengine mwenye wasifa fulani Tanzania anakushawishi sana, unamwangalia unasema nami ningepita njia kama zile, ama angalau ningefika kama alipo yeye?
Jokate. Yeah.
Una ndoto za kuwa mwanasiasa ama kwenye upande wa urembo tu na mitindo?
Mimi nimebarikiwa zaidi. Siwezi kujisifia lakini nina zaidi ya sanaa ndani yangu. Na pia nina experience ya uongozi toka nikiwa primary school. Nimekuwa kiongozi mzuri na nina vyeti vingi, lakini pamoja na hivyo ni kwamba nina experience ya uongozi, lakini naelewa uongozi unataka nini na pia nahisi naweza kumuongoza mtu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi nataka niwaoneshe watu uwezo wangu, especially zaidi nisaidie mamodozi wenzangu na upande wa sanaa. Kwa hiyo Mungu akijalia, you never know.
Kuna kampuni yoyote ya kimataifa imeshakutafuta ama msanii yoyote wa kimataifa amekutafuta ufanye naye kazi?
Yeah, wapo na nilikuwa nimepata kazi nyingi wakati wa corona. Kwa hiyo ilibidi na madirectors wa nje Kenya sema ilibidi wa postpone because of corona, lakini hope things get better and tutafanya kazi.
Kila la heri.
Asante.
Poa poa.
Haya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.